Wakazi wa kaunti ya Baringo watalazimika kusubiri kwa muda kupata maji safi ya matumizi nyumbani. Hii ni baada ya miradi ya mabwawa ya Chemosusu na Kirandich ya mabilioni ya pesa kuendelea kucheleweshwa kutokana na changamoto za COVID-19 na miundo msingi. Akizungumza wakati wa kuzuru bwawa la Chemosusu huko Eldama Ravine, katibu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu amesema bwawa hilo lilikuwa likamilike mapema ila ujenzi ukakatizwa na ujio wa korona. Irungu ameongeza kuwa mizozo katika wizara za serikali imeathiri miradi hiyo. Kulingana naye, ujenzi wa bwawa la Chemosusu umekamilika kwa asilimia 95. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Baringo imesema kuwa mwanakandarasi aliyepewa jukumu la kukamilisha ujenzi wa bwawa la Kirandich amezembea kazini.
The projects that have been flagged out by the Presidential Delivery Unit, who are actually here with us, as a project that can be commissioned any time, immediately after the month of March. And we have 44 of similar projects across the country that we are trying to finish off so that they can be commissioned in the shortest, by June this year.
With the 300,000 Kenyans having access to water, that is really a great achievement this government has made. And we have confirmed, or it has been confirmed to us, that the 7% that is remaining, we have been given a deadline of 30th or end of March, whereby this project now will already have been completed.